Guys, sasa hivi CCM wako kwenye pressure kubwa. Wananchi tumewashika kwenye koo, wako under so much pressure, na hiyo pressure wako nayo ni kwa sababu ya social media, ni kwa sababu ya yani upepo uliotengenezwa na Watanzania kwenye social media, yani wamekaliwa kooni kila kona. Sasa nyie mjiulize, mnavyowajua CCM mnadhani they are not trying their best kubadilisha upepo? The only reason wako under pressure ni kwa sababu sasa hivi nchi nzima upepo wa nchi upo kwenye siasa, upo kwenye kudai haki. Mnadhani hawataki kubadilisha upepo? Wanajaribu kubadilisha upepo urudi kama zamani, Watanzania tuwe bize na wasanii. Sasa nyinyi wanyonge, nyinyi maskini wa Tanzania, mnawapa nafasi kina Diamond ya kubadilisha narrative. Diamond na Mbosso wameachana tokea lini? Mienzi huko tena, wakaachana vizuri kwa amani, wakahakikisha mnaona hakuna drama, wameachana vizuri. Sasa hivi CCM wameshikwa hapa, mambo magumu, ghafla Mbosso, Diamond kuna ugomvi. Jiulizeni ndugu zangu, they are trying to change the narrative. Msiwaruhusu tubaki na upepo ule ule wa kudai haki, msiruhusu upepo ukabadilika. Hi guys. Sasa habari zilizonifikia dada yenu wa taifa ni hivi, kuna bonge bonge la mpasuko huko CCM, bonge la mpasuko, bonge la mpasuko huko CCM. Mnakumbuka ule mpasuko wa Lowassa ule wa 2015 cha mtoto, mnaambiwa cha mtoto. Sasa ni hivi, huyu Polepole hajakurupuka ndugu zangu, Polepole hajafanya nini? Hajakurupuka. Yaani ni kama domino effect, wamejipanga, wamejipanga. Yaani ni hivi, huko CCM hawamtaki huyo kimama, hawamtaki. Hivi mnaona sisi jinsi huku wananchi hatumtaki Samia, sasa kule CCM ni mara, yani ni mara mia, sababu wanaona kinachoenda kutokea, yani wanaona kwamba chama kinaenda kuwadondokea, kuwafia, yani hata wakifosi kumpitisha huyu kwenye uchaguzi akapita, wanajua yani kwamba kuna kitu wananchi watafanya after, so wanahangaika. Yani ni hivi, alichofanya Polepole ni wamejipanga wana CCM wengi wenye power, it's a domino, yani domino effect. Na moja sasa ni hivi, sababu moja ya sababu iliyofanya ule mkutano ukaahirishwa wa kamati kuu sijui ya taifa sijui wanajitaja wenyewe, ule mkutano wa kwenda sasa kuleta majina ya wagombea wao, Kimama ndo ameahirisha ule mkutano. Kimama ndo kaahirisha. Kimama kaahirisha kivipi? Amepelekewa habari mtu mmoja kwenye ile issue, kaenda kule kampelekea Kimama habari kwamba kwenye ule mchakato Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake kwenye ule mchakato, walikuwa kupitisha Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake, alafu baada ya mchakato kuisha wote walikuwa wanatoka kwa pamoja kusema wamtaki Kimama. Unaona? Yaani ni kwamba alichofanya Polepole ni kama step 1. Unaona? Kwa hiyo walikuwa watu wanakuja wale wanaenda kusema hawamtaki Kimama, wanataka mgombea mwingine kwa sababu wameshaona. Sasa baada ya Kimama kuambiwa kwamba hawa kina Nchimbi wanaenda kupitisha majina ya watu wao pale, hawa watu wote hawakutaki, waenda kuangusha, ndio Kimama kudrop ule mkutano. Sasa hivi Kimama Anajitafakari afanye nini, na yeye inabidi apitishe watu wake pale ambao wanamkubali yeye sasa. Na kimama sasa anamfanya nini Nchimbi? Hana cha kumfanya Nchimbi kwa sababu Nchimbi tayari ndio mgombea mwenza. Unaona? Yaani ni hivi. Hii issue sasa hivi ilivyo CCM, yaani sijui niwaelezeje. Yaani ni kuna mpasuko. Yaani hapa sasa hivi nimechanganyikiwa. Wakati yani nimekaa hapa sasa ndo naelezewa exactly what's going on. Nimechanganyikiwa, sijui. So mimi nachotaka kukuambia CCM niki. Tunawasapoti kwenye issue ya kumng'oa ukimama. Nchi nzima inawasapoti. Nchi nzima haimtaki huyo mama. Zaidi ya hao wasanii wake 10 aliowatengeneza aliowapa hela. Nchi nzima haimtaki. Tunawasapoti kumng'oa, kumweka mgombea mwingine. You have our full support. Ila na sisi mtu support reforms. Are you ready? Are you ready? Na sisi mtu support uchaguzi wa haki. Mmetaka kumng'oa kimama, mtajijua. Tutawasupport sisi wenyewe, hatumtaki mpaka tumtaki tena. Hatumtaki tena kwa sababu za msingi. Anatuingiza kwenye matatizo. Trilioni 30 kachukua ndani ya miaka 3, kaenda kujitajirisha yeye na watu wake. Viongozi wake kina Bashite, tunamuonesha ufisadi wanaofanya, hawagusi, afanye yeye mwenyewe. Anajenga bonge la Arusha la 5 star, kajimilikisha mahoteli kule kule Ngorongoro, wapi wapi. Ufisadi ndio ufisadi. Sisi wenyewe hatumtaki. Maisha yamekuwa magumu. Lakini sisi wananchi wa Tanzania, issue yetu sio mgombea wa CCM ni nani. Sisi issue yetu tunataka reforms. Na hizi reforms zianzie huko CCM zije mpaka kwetu kwenye nchi, tutawasupport. Anyway guys, naendelea kutafuta more information nitawaletea. Anyway, hii ndio sasa hivi bado mimi mwenyewe najaribu kuidigest, ila na kiherehere nimewaleteni haraka, ndio hivyo yani. Habari zenu Tanzania. Kwanza kabisa mmenifurahisha kwenye comments za Nyumbu la Taifa. Yaani mmenifurahisha. Yaani mmepiga pale pale kwenye comments la Nyumbu la Taifa. Alafu sasa ndio nilikuwa nataka nimjibu Nyumbu la Taifa na machawa wengine wa kimama. Okay, sasa sikilizeni ni. Kwa sababu sasa hivi Nyumbu la Taifa na machawa wa kimama, nimeona na wao sasa hivi wanaposti eti wanaigeuza issue, wanasema kwamba Polepole kaja kuwatoa kwenye reli ya no reforms no election, na sasa wako na mambo ya kimama kuwa haramu. Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Kwa sababu kwanza wamekuwa specific, wanasema kwamba watu wa no reform no election, watu sijui wapinzani. Kwanza sikilizeni, no reform no election sio issue ya wapinzani tena. Hii issue ya no reform no election ndio msimamo wa Tanzania walio wengi. Huu ni msimamo wa Tanzania walio wengi. Hii sio issue ya upinzani tena. Hii issue sasa hivi no reform no election inasapotiwa mpaka na watu huko CCM. Nyinyi machawa muelewe, Machawa kimama. Hii issue inasapotiwa mpaka huko huko CCM. Sawa. Kwa hiyo msiseme sijui upinzani, semeni wa Tanzania. Okay? Kingine ni kwamba Polepole hajatutoa kwenye reli kwa kuja kusema huyu kimama ni batili, ni mgombea batili. Why? Why nasema hivyo? Ni kwa sababu mimi watu wanaonifuatilia kwa miezi sasa hivi wanajua nimekuwa napigia kelele issue ya huyu kimama alivyopita akawa mgombea wa CCM. Nilishasema akavunja katiba. How many times? Nimeweka posti ngapi kuhusu that issue? Nimeshaweka posti kibao. Alichofanya leo Polepole ni kwamba issue imeenda viral kwa sababu kaongea mtu mwenye uongozi huko CCM, ndio maana imeenda viral, lakini hakuna kipya. Kwa hiyo Watanzania tunabaki pale pale, no reform no election, na hapo hapo tunaonesha dunia na tunaonesha nchi kwamba huko CCM pia hawaheshimu katiba, katiba yao tu hawaheshimu. Watakujaje kuheshimu katiba yetu ya nchi? Huko CCM tu wanakubali mgombea batili, Huku kwenye uchaguzi mkuu watakuja kufanya nini hawa? Kwa hiyo shikilieni hapo, kimama ni haramu, Na no reform no election iko pale pale. Wewe